Unakuwa na utoto.
Majirani, niliwaambia hii TikTok ukiwa na rafiki mshukuru Mungu. Marafiki kama hawa ambao wanajiita ni marafiki na baadaye wanakuja kukuanika kwa mtandao, Mungu akuepushie mbali. Haya mambo ni mazito, masaa ni machache, siwezi kupoteza time yangu. Naenda moja kwa moja Murima Githaiga, kanyaga haraka.
Githaiga, wako uko na mama by the way.
Ndina bata na Githaiga.
Kwani uko na mama, kuongea tu kweli.
Ndina bata na Githaiga.
Kwani uko na mama, wewe ni baba ya watoto.
Yes, Listen.
umeongea more than 3 hours. Pa, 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 pa.
Nĩtũkinyĩte handũ mũndũ gwĩtwo Githaiga, tiga kũhenagia andũ. Githaiga, tiga kũhenagia andũ. Tiga gũthũkũmaga andũ me wĩra. Andũ me wĩra.
Kitu ya maana.
Andũ me wĩra Githaiga, tiga gũthũkũmaga na andũ.
Ngaruiya nĩ wĩkagwo?
Eh?
Tiga gũthũkũmaga na andũ Githaiga.
Ngaruiya nĩ wĩkagwo?
Tiga gũthũkũmaga na andũ Githaiga.
Ngaruiya nĩ wĩkagwo?
Tiga gũthũkũmaga na andũ Githaiga.
Ngaruiya nĩ wĩkagwo?
Githaiga, tiga gũthũkũmaga na andũ.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mimi sitaki kucheka mimi leo. Ah, hii TikTok ina maneno. Guys, tapuru, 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 timu mdogo mdogo, time iende ili tujue namna kunavyoenda. Na nyinyi mmetulia tu tunaangaliana hapa. We. Share live haraka sana kadri uwezavyo. Share, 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 share. Kitu gani kinaliaga hivi la? Kiakiumala utaona. Au mimi niko zangu. Kuna kamlio fulani kanakuja pale katikati. Saron, stop hosting me. Guys, tapuru, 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 tapuru. Yaani wewe unaitwa Abigail, ukaamua kunitumia kiazi, si ndio? Guys, make sure umenifollow kama umefika hapa, make sure umenifollow. Follow my backup account before uende kwa main account. Follow, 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 follow guys before tuende nalo. Mambo ni mukide, mambo ni mengi, masaa ni machache. Sina time ya kupoteza leo. Niko kimbikimbi. Ala. Oh, Lady Jacqueline. Oh. Au ndo maana alienda Mombasa juzi. Could be true. Asante Mungu ape waleta udaku, Mungu awape kitu gani? Nipe evidence. Nitumie evidence kidogo hapa. Ala, kumbe ndio kinachoendelea. Ndio maana alienda Mombasa juzi. Akapigwa ngumi. Sasa alikutanaje? Sasa huyu na huyu wapi na wapi? Walikutana vipi? Na hawaelewanagi. Huyu yuko kwenye timu fulani na huyu yuko kwenye timu fulani. Ala. Guys, kuna maneno.
Ndio kwanza naingia tu ghafla. Hata sija focus. Kuna maneno nimepokea hapa. BK, uko na nyege, si ndio? Njoo ninyongeshe tu trend Telegram. Munitoe zero, anzeni kunitoa zero to focus. Ni habari nzito ambayo eti nitaiongelea baadaye kidogo nikianza. Kuna mwanamke hapa TikTok ameenda akadanganya mtu. Hao wote mnawajua, nitaizungumzia baadaye. Baada ya kumdanganya, alifunga safari kutoka Nairobi mpaka Mombasa. Alipofika Mombasa akamdanganya huyu mwingine akachukua logbook, logbook yake akaipeana kumsaidia huyu aweze kutoa gari na apate mkopo wa gari. Na hiyo gari inatoka, eti hiyo gari inatoka Monday. Lakini sasa basi hiyo Monday sasa huyu alitoa logbook sasa ni kama akili imerudi sawa. Ni kama anadai alikuwa ni kama alikuwa amerogwa, lakini akili imerudi na anataka kwenda kujitoa. Na wewe ukumbuke, na huyu mwingine hajaambiwa chochote na anasubiri kupata gari on Monday. Dunia imejaa full of surprise. Watu wanatusurprise kila kukicha. Kila kukicha watu wanatusurprise. Anyways, guys, tapuru tapuru tapuru. Na mnitoe zero tafadhali. Before nianze mnitoe zero. Taanza vipi hivi hamjani? Mnitoe zero guys, nitoeni zero. Hizo miezi ziko hapo juu, mnitoe zero kidogo tu focus. We sasa huyu sasa ndio maana huyu amenyenyekea. Na ujue gari yake nyingine ilikamatwa na mikopo, mambo ya loan. Ile gari yake kubwa ilikamatwa. We big dancer, get out here. Get out. Big dancer. We don't dance here. Fuck off. We are very busy. Dancer, dancer where? I'm gonna block you. Wewe. Shinduna. Zumbukuku. Get out here. Sijui alijua kwako kwa Sakina. Big dancer. Munitoe zero guys, tuanze. Huyo big dancer moderator mkimwona tena mpelekeni Shakahola. Anakuja na tuandika yeye ni big dancer. Kwa hiyo sisi yani tumekasirika, mambo ni mazito, nchi imechomeka, Trump anakimbizwa akiwa uchi wa mnyama. Huyu anakuandika mambo ya dancer hapa. Au hajui kama Trump amekimbizwa leo akiwa uchi wa mnyama? Eh? Big dancer, dancer makacheta. Irani inapiga Israeli ghafla bin vu, mambo ni mazito. Wewe unataka kudance? Are you mad? Una akili kweli? Guys, ukiona nimesubiri vinasubiri nipate evidence za kutosha za hiyo story. Nimeshapokea baadhi. Naona bado anaandika huyu ambaye ananipatia hiyo habari kamili. Amenitumia baadhi ya picha, so na confirm before nianze chai na mambo mengine ambayo yanatupeleka na mtaratara. Ndo na confirm hapa, nasubiri. Hata kwa matanga watu hukula. Hapana, Akothee alisema watu hawatakula kwake. Akothee alisema kwa matanga yake watu hakuna kula. Mtakula makwenu. So kila mtu na priority yake. Hata kwangu hakuna kula. Mmekuja kula, mmekuja kuzika. Kazi hapa ni maombi. Kula kwenu. Eti Akothee ni wazimu. Una akili kweli? Safari yenu yote ni kwamba one by one kwamba Team Tappers twende nalo minwa.
Kumbe ni kweli. Kumbe story kumbe ni legit. Ala mayo. Sasa huyu muhusika sasa atasikia chai kwake, akisikia chai hapa sio atashangaa. Stop. Huyu jamani nini? Acha kuni co-host kumani na hii. Niko busy. Nataka kuwasha moto. Wacha kuni co-host. Stop co-hosting me. I'm very busy. Very busy. Hii habari ni nzito guys. Mimi sijui itakuwaje kama ndo kweli, kama ni kweli iko hivi. Lakini hao walikutana, mbona hii chai inakuja kumwagika kwangu? Why? Na huyu ana uwezo wa kujiongelea. I have to think twice. Kwa nini hii chai inakuja kumwagika kwangu? Na huyu ana uwezo wa kufungua platform kwake akaiongelea. Why? Wanakuambia tafakari kabla ya ajali. Eti usinitaje, kwani ni wewe? Huu Fulufulu ni nani? Hiyo account ni fake. Hiyo hii historia ikuhusu Fulufulu. Eti usinitaje, kwani unahusika wewe hapa? Uzuri mimi sinaga matrap ya madogo, sinaga trap mimi. Usiniingiza kwenye mtego, mtego utakuangukia mwenyewe. Chai tutakunywa tukimaliza tucheke. Lakini tunajiuliza why inakuja kwangu, why kwangu na ina fuck off. What is this? Na ina uwezo wa kuangukia kwa mtu mwingine. Why me? Hicho tu nachojiuliza before nianzane nayo. Boskani, unajua kwamba anakusikia. Sitegwi. Huwa sitegwi. Kwani hamjuagi? Hata nikitegwa nitarudi hapa nikucheke. Naitwa Je m'en fous kwa Kifaransa. Don't care. Unajua maana don't care? Maana yake je m'en fous. Naitwa Je m'en fous. Wewe ukisikia naitwa Kamau maana yake sijali. Kamau huwa mtu yote ambaye anaitwa Kamau ni mtu ambaye hatetemeshwi. Yaani mtu ambaye anajitambua. Mtu ambaye yani too much information. Ogopa sana hiyo jina. Ala, shetani mwenyewe ananiogopa. Kwa hiyo utakuwa Mombasa kesho. Ala. Guys, tapuru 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 tapuru. Kipruto. Guys, na confirm kitu. Mimi huwa sikurupuki guys. Na confirm kitu. Natumiwa logbook. Ndo nilichokiomba hata ikiwa ni view once. Thank you. Muso, ni wewe. Muso umerudi tena. Na mnitoe zero. Mimi walinirudi nirudi na mchaka mchaka. Nirudi na mchaka mchaka, mnitoe zero guys. Ngoja nijizoom, niwe kichwa kubwa. Nimejizoom sana. Tunachelewa. Toka hapa kama unachelewa usiondoke. Nimekuita. Unataka nikulishe matango pori. Alafu baadaye uje kulalamika. Oh, BK, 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 BK nini? Kama unasikia unachelewa, toka kwa hii live. Toka. Sijakuita. Habari utaipata FYP huko. Mbona mnacheka? Kinachowachekesha? Eti salamu aleikum. Salamu aleikum ya nini saizi? Wa alaikum salam. Kinachokuchekesha kitu gani? Labda hajapikia mzee wake.
Ni wewe, mimi nimedu. Ni Lady J. Ah, kumbe. Habari zenu, nafikiri ndio na hii habari ni Lady Jacqueline by the way, nimeipata. Nimesha confirm. Guys, thank you Steve, thank you so much. Thank you, thank you, very important. My God bless you, bless you over and over. Aya. Habari zenu mabibi na mabwana popote mlipo duniani. Mambo vipi? Mambo ni aje? Kunaendaje? Kuna wakaje? Mwambaje? Tap tap the screen and share the live. Haraka tukienda. Aki MC Christina anatafutwa. Mwana wetu anapitia magumu naye ndio hivyo tena. Lakini ukiona hivyo ndio ameataka mwenyewe. Kwani aingiliwe? Kwa nini aingiliwe? Nimekosa green screen guys ya kuweka hapa. Hata picha yangu mwenyewe kweli. Hii picha ni kama ina ngono zaidi. Ina ngono. Hii simu ni kama ina ngono zaidi kuliko picha za kawaida. Mama nyabo, mama nyabo, mama. Kidogo ni haribu mama nyabo. Yo. Yo, Mungu wangu we. Yo, Mungu we, kidogo ni haribu mambo. Yo, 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 yo. I'm very sorry. Kidogo nichome. Mama, kidogo Mungu wangu we, ningegapi sura yangu? Yo, hizi green screen zina maneno guys. Yo, Mungu nijalie kabla ya kufa kwangu na unilinde. Ni hii simu yangu niachage nimedelete kila kitu. Maana nitaacha habari nzito duniani. Unisamee, unipe umri mrefu, na kabla ya kufa kwangu nipatie mamlaka na nguvu za kudelete kila kilichopo kwenye simu yangu ili niepuke mambo ya hapa na pale. Maana nitaacha dunia ikichomeka mimi nikiwa nisipo tena. Na hii kitu sitaki. Ayayayayayayaya. Mayo. Na mimi ngoja niweke tu nimevaa hii, ngoja niweke hii picha. Kwani sina kapo au? Itakaa hivyo hivyo kwa maana naitulia hapo. Ngoja tu focus. BK huyo omba omba anakera. Si moderator upo? Mimi sijaona kitu, nilikuwa busy. Omba omba gani anaomba omba hapa comment section? Mwambie andike tena. Andika, tunachelewa. Huyu hapa. Ah, sio yeye. Moderator, peleka Shakahola. Habari zenu mabibi na mabwana popote mlipo duniani. Kwa majina ni oh, my darling sweetheart. Thank you. Thank you so much. My God bless you, may you never lack. Asante sana. Nimechangamka kidogo, brufen kidogo kwa umbali, twende na mtaratara wa jioni. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Ukipenda zaidi nite Mr. Kamau, Otis Jabondo, Kipruto Ruto Onsare, Mr. Omwami, yote ni majina yangu. Ukichanganya zaidi nite Dr. Khan au Mr. ICU, yote hayo ni majina yangu. Tafadhali tap tap the screen and share the live na uweze kufollow the host huku tukienda nalo. Wengine wananiita teacher of English. Thank you.
Taarifa kamili ilipotufikia mezani hapa kwa majirani. Majirani, amkeni, amkeni, kumekucha. Mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Inasemekana kwamba juzi kati mwanamke mmoja aitwaye Lady Jacqueline aka wa Mlambezi au wa Mnyonyezi au wa Mtombezi alifunga safari yake na kwenda Mombasa. Watu wengi walipomwona Mombasa hawakuelewa ni kitu gani kinaendelea. Baada ya Wamlambezi kufika Mombasa, alikutana na kijana aitwaye Swalehe wa hapa TikTok, na baadaye kilichompeleka Lady Jacqueline huko Mombasa ilikuwa ni kwenda kuchukua mkopo au loan ya gari au tuite tuktuk. Baada ya hapo Lady Jacqueline na ulimi wake mtamu kama samaki kambale, ndipo alipomshikilia kijana huyo aitwaye Swalehe na kuanza kumrubuni na kuanza kumpa dunia na vilivyomo. Ndipo Swalehe achukua logbook yake na vitu vyake vya thamani na kusaini, majirani, na kwamba na kusainia waweze kupa gari utalipa kidogo kidogo. Maana yake inasemekana kwamba endapo Lady Jacqueline atashindwa kulipa au vitu vingine, gari, vitu vya thamani vya Swalehe vitachukuliwa. Mambo ni mengi chini ya maji. Ndipo kimbikimbi imeenda kunifikia mezani kwangu. Inasemekana kwamba baada ya Swalehe kupata swala mbalimbali au kuombewa mbalimbali, akili yake imerudi sawa, na inasemekana kwamba leo hii akimbilia kwa watu kuomba ushauri, na baadaye watu na kumweleza kwamba kitakuramba, Lady Jacqueline ni wa Mlambezi, wa Mnyonyezi, wa Mtombezi, atahakikisha amekurambisha chumvi na sukari, na hapo bila kuumwa kansa. Ndipo inasemekana kwamba taarifa za kuaminika kwamba Salehe au Swalehe ataamkia kwenye hiyo ofisi ya kukopesha magari aweze kujitoa na logbook yake achukue. Hivyo Lady Jacqueline ataendelea kusubiri gari ya mkopo viwansi. Mambo ni mengi, masaa ni machache, woto woto kwenye mudi haraka sana.
Tunanunua mahindi na Soin, hatuna chief, hatuna maaskari. Maaskari wamefika sana. Leo tunataka haki yetu ionekane, ama ni aje wamama?
Juzi si kitambo sana walianza tu na mambo na omena kama vile tumesikia, lakini kitambo imekuwa wakiibiwa. Wakakuja tena masufuria, wakaenda kwa mama mwingine tena hapo akabomoa jikoni, akachukua kila kitu ya jikoni. Hiyo ni shopping ya jikoni. Sasa kwa huyu wa sufuria aliingia mpaka bafu akachukua kila kitu kwa bathroom.
Soin. Shida yenye tumepata Soin tulikuwa tumeibiwa.
Thank you so much. Majirani, amkeni, amkeni, huko Soi watu wanaiba mpaka omena, wanaiba vitu vingi. Moderator, niblokie watu ambao huyo anaandika help nikiwa kwenye chai ananidistract. Peleka Shakahola moja kwa moja, kwa kuwa hajui ku read the room. Wazungu wanasema read the room. Kwa kuwa shida zako unaziweka mbele kama kende ya rafumuli, wakutoe kwa hii live. Miss G. Thank you my darling, thank you so much. Toeni huyo mtu haraka sana tafadhali, mumtoe haraka sana, mambo ni mengi. Yes. Kwa hiyo wezi wa omena, wezi wa kuku, popote mlipo, Mungu anawaona. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Tukikimbizana haraka sana. MC Chris. Mwanaume mmoja ajitokeza mtandaoni na kudai kwamba MC Chris ni mwanaume, lakini eti si mwanaume ambaye anafaa kuoa mwanamke. Watu wengi wajiuliza kwa nini anazungumziwa hivi. Mambo mengi yamestaajabisha, niazime masikio uweze kusikia. MC Chris, popote ulipo, pole sana, lakini mtafute huyu aliyekuwa rafiki yako ambaye ameamua kufunguka.
Abu endeni kwa ujamaa anaitwa MC Chris. Anaitwa MC Chris, naona akienda live sana. Ujiasi mtu ukiwa bibi ya huo msee tu.
Nota bene. Huyu anaongea ni Spark ambaye anadai ni rafiki wa MC Chris.
Abu endeni kwa ujamaa anaitwa MC Chris. Anaitwa MC Chris, naona akienda live sana. Ujiasi mtu ukiwa bibi ya huo msee tu. Mimi sina shida na MC Chris. Nimewauliza saa hii MC Chris anakudate. Wewe ni he is ready to marry you.
Niambieni tu, what will that guy bring in the table? Na wewe uangalie vitu unaweza leta kwa table, because he's my friend, I can tell you the truth. He's my guy. But I don't believe someone who is serious for marriage. You ni tears tu. Kuna mtu amesema ni tears. It is tears. Nothing else. Shisha ni shisha tu na food, hakuna kitu kingine. Shisha na food. Are you ready for that? Chini yene sina shisha. Atawapikia alafu apee shisha, si ndio?
Eh.
Alafu apanguzie viti. Mjulus, nani amekwambia? Kuna mtu ameshadinywa na huyo jamaa akasema amesikia poa, ama ni nyinyi mnakuja kujijazia hapa?
Eh?
Mute. So amedinya nani akaimba imba huku amesikia poa?
Ala.
Okay. Enda udate Paul Chege sahi. Alafu mkuje uniambie Paul Chege, ukiangalia live zake na uangalie video zake, what does Paul Chege offer as a man? Kati ya MC Chris na Kenyan Prince, kati ya watu wajua wote ni wanaume wako na maki. Just tell me, kati ya wanaume wawili, nani atakufanya ufeel I'm loved? Nani atakufanya? Kila mtu amesema Kenyan Prince. Kenyan Prince is a man. Kenyan Prince is a man at a young age. Hebu hata nikae vizuri juu ni kama mnakuwa na wale. Mnakuwa na utoto.
Majirani, niliwaambia hii TikTok ukiwa na rafiki mshukuru Mungu. Marafiki kama hawa ambao wanajiita ni marafiki na baadaye wanakuja kukuanika kwa mtandao, Mungu akuepushie mbali. Haya mambo ni mazito, masaa ni machache, siwezi kupoteza time yangu. Naenda moja kwa moja Murima Githaiga, kanyaga haraka.
Githaiga, wako niko na mama by the way.
Ndĩna bata na Githaiga.
Uko na mama, kuongea tu kweli.
Ndĩna bata na Githaiga.
Uko na mama, wewe ni baba ya watoto.
Yes, Listen.
Umeongea more than 3 hours. Pa, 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 pa.
Nĩtũkinyĩte handũ mũndũ gwĩtwo Githaiga, tiga kũhenagia andũ. Githaiga, tiga kũhenagia andũ. Tiga gũthũkũmaga andũ me wĩra. Andũ me wĩra.
Kitu ya maana.
Andũ me wĩra Githaiga, tiga gũthũkũmaga na andũ.
Ngaruiya nĩ wĩkagwo.
Eh?
Tiga gũthũkũmaga na andũ Githaiga.
Ngaruiya nĩ wĩkagwo.
Tiga gũthũkũmaga na andũ Githaiga.
Ngaruiya nĩ wĩkagwo.
Tiga gũthũkũmaga na andũ Githaiga.
Ngaruiya nĩ wĩkagwo.
Githaiga, tiga gũthũkũmaga na andũ.
Ngaruiya ĩ nĩ wĩkagwo.
Githaiga.
Wanarĩa mũtĩ.
Githaiga.
Reke ngwĩre.
Ngaruiya nĩ wĩkagwo.
Githaiga. Githaiga. Reke ngwĩre Githaiga. Githaiga we tũmenyanĩte nawe ihinda iraihu mũno.
We Githaiga, tiga gũthũkũmaga na we kira we.
Amba ũthikĩrĩrie Ngaruiya.
Wachana
Ngaruiya niĩ ndũkangirie. Niĩ ndũkangirie Ngaruiya.
Naongea na Githaiga.
Usininyamazishe.
Hakuna haja, hakuna haja Githaiga.
Ngaruiya nĩ wĩkagwo.
Hakuna haja Githaiga. Hakuna haja Githaiga ulipwa na serikali.
Wacha Itumbi na Ichung'wa Ngaruiya nĩ wĩkagwo.
Hakuna Githaiga ulipwa na Wamunyoro. Hakuna Githaiga ulipwa na watu wengine huko.
Ngaruiya nĩ wĩkagwo.
Githaiga ũgĩraga mbia o wiki.
That is nonsense.
Ti andũ.
Wacha kurepeat nonsense.
Githaiga ũgĩraga mbia o wiki.
Ngaruiya nĩ wĩkagwo.
Githaiga ũgĩraga mbia o wiki. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩaga kwaria ma. Githaiga ũgĩraga mbia o wiki.
Githaiga arĩhagwo nĩ Githaiga arĩhagwo nĩ social media na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo.
Ira hena mũcemanio ũraneo kĩrĩa ũraneo.
Exactly.
Githaiga arĩhagwo nĩ social media. Githaiga arĩhagwo nĩ social media. Ona ũngĩtinda ũgĩthũkĩria Githaiga rĩtwa haha gũtirĩ mũndũ ũngĩigua.
Atingĩraga mbeca wa thirikari o wiki. Ndĩmeke atĩa? Ndĩmahambate. Kana ndĩmeke atĩa?
Githaiga ta reke ngwĩre, nona kĩmũndũ gĩkĩ Githaiga kĩmũndũ gĩkĩ twamenyanire wiki 2 hĩndĩ ya kĩabu gĩikio nja kwa Mũnyoro gĩathira gĩkĩnyandĩkĩra message anga nĩgĩtũmĩre mbeca nginya gĩkĩblock Facebook.
Mandĩhaga ndĩmahambate kana ndĩmeke atĩa? Nĩ kũhoya nĩ kĩhoi nĩ njũĩ nĩ gĩtoi gĩa kũhoya.
Kĩahoire mbeca nginya gĩkĩblock Facebook, gĩkĩblock nginya WhatsApp.
I know, I know. I know his behavior. I know what
Ndakwĩra.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani popote mlipo, amkeni, amkeni, kumekucha. Pale ambapo kichwa kubwa au kichwa cha ukimwi aka kichwa basi, ukipenda mwite Big Daddy aka Sharon, alipoingia ghafla bin mvu akaanza kukanyagana mwanamke pale ambapo alitaka aweze kumtongoza, na mwanamke huyo sio ni wa Kitanzania, amua kumkanyaga na kumpeperusha, kumwambia kwamba uko Amerika lakini akili yako imekaa kama ondoo ya siath. Uko Amerika lakini unafukuziwa microwave. Uko Amerika lakini mattress unalala chini kama nyoka. Uko Amerika umekuwa kinyonge kuliko wauzaji wa Shakahola na Koinange. Mambo ni mengi, masaa ndio machache, twende nalo.
Lakini usimanipulate.
You need to fucking seek that revelation. Even the book of John 3:16 says, "For God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believe in him
Usimanipulate watoto wa watu. Mbwa wewe. Tena unikome.
We takataka wewe.
I rebuke you.
Wewe ni takataka, Big Daddy.
This Judas, you son of Jezebel.
Big Daddy, wewe ni takataka.
The beauty that you guys are portraying here to destroy good men that are doing so well in life.
Ujiheshimu, hujui maana ya heshima, mbwa wewe.
They're not even supporting their parents because they're coming here to portray that on our
What man? Are you a good man?
Kama ni kwani ni pastor.
Apenda, I rebuke you in the power and in the name of he that builds the world. The beauty that you're coming here portraying, oh, you're nice, you're looking good. Umeshindwa kukaa kwa ndoa moja, umeshindwa kukaa kwa relationship moja, you're all over the Jesus Christ sons.
Kwani anaokoka?
Big Daddy, nimeshaikuja kwako nikaomba nimeshaikuja nikaomba hata ndoa kwako.
Confusing all of them. I rebuke you. I rebuke you with the power.
Have I ever come to you?
Anaokoka.
Why are you not married then?
Wewe Big Daddy unaniita wewe.
Why are you in one corner?
Na unajua mimi sipendi wenye
You're all over. Kila mahali kama shetani mwenye anatafuta.
Mimi sitaki wa ukimwi, by the way. Sitaki. But let me tell you one thing.
It's not about Mimi nitakupiga na fax hapo, utatoka hapo ndio ujinyonge leo.
Big Daddy.
Ala.
Ndoa unaishi, uko kwa nyumba, unakaa na watoto wako, na wewe unazunguka hapa TikTok kama mwizi saying that you have a rich boyfriend. Si akuoe nini? Anangoja risasi.
I don't have a rich boyfriend.
Anangoja
Mwanamke ana hela. Ingia jela na mwanamke ana millions, mbwa wewe.
In Tanzania ameenda vacation na mtu wake. But you guys want to talk about what happened in the US?
Ingia jela na mwanamke mwenye millions. Unaingia jela na mwanamke ana hata dola 10,000 kwenye account.
Why do you think that motherfucker waited until huyo jamaa akuje kuja na yeye
Wewe mbwa, mi dola 10,000 nayo, bitch. Demu wako ana hata dola 10,000 ya kuenda kuingia hata hotel kumamake. Mi niko Tanzania, dola 10,000 nayo.
Ndio nakwambiaje?
Demu wako ana hata dola elfu kumi ya kukusaidia, mbwa wewe.
Ndio nakwambiaje? Nakwambiaje kitu moja? Sikiza, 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 sikiza.
Fuck you.
Just hold on, hold on. Before you fuck me, hold on.
Mama.
Hold on, hold on.
Jiheshimu wewe. Don't ever call me a bitch, nigga.
Just hold on, man. Fuck, man. Can you just have a conversation? Stop shouting.
No, you talking shit, I'm talking shit, nigga. You Wewe umeanza na upumbavu.
Nisikize. You started talking shit.
Na nitakulipa upumbavu.
I want to give you that shit.
Respect yourself.
I want to give you that shit on the play.
Respect women.
Can you just fucking hold on? Respect is not forced. Respect is earned, bitch. If you can't respect me, don't fucking come here to force me to respect you.
Nigga.
Respect kuniambia unikere risasi kwa kichwa.
Nigga, I'm not forcing you. I'm not, first of all, first of all, I'm not forcing you to respect me.
Respect is earned. I will respect you based on how you carry yourself.
You don't even, you don't, Big Daddy, Big Daddy, you don't respect yourself.
If you're a fucking bitch, you're a bitch.
If you respected yourself, if you respected yourself, you motherfucker, usingeingia jela mara mbili over a bitch.
No, respect is not forcing people to respect you, motherfucker. If you went to school the way you're claiming to go to school, respect is not being forced. Mimi hata mimi, there's some of us will shoot us before we respect you.
Ungejiheshimu wewe, ungejiheshimu, usingeingia, ungejiheshimu, usingeingia jela twice over a bitch.
No. Mimi unakuja kuongea ati nimeshikwa US ati nina mtoto na dem ametoka Tanzania. You should know that gives an example of US follow the laws.
Let me tell you one thing, you bitch ass nigga.
Mwanaume ameuliwa Tanzania na mpenzi wake.
Inahusika nini na mimi na wewe?
The government cannot even call that person out.
How does that have to do with me and you?
They are saying, bado mko busy mna sugarcoat.
How does that have how does that have to do how does that have to do between me and you?
What are you fucking investigating? Mna investigate nini? Mtu ameuliwa kwa room anaishi na bibi yake. You think that shit would happen in the US? That motherfucker would be under lockdown.
Bitch.
He would be locked up when the investigation is taking place. Huyu chali ameuliwa na bwanake kule Zanzibar, amekuja kupropose huo dem, mko hapo natoka.
So?
You should respect US.
Baada ya Chaupara aka cha Ukimwi Big Daddy kupigwa 10-0 na kuambia kwamba badala ya ufocus na wanawake wenye pesa, upo una focus na mambwakini, ambapo mwisho wa siku unaenda jela mara mbili na mwisho wa siku hakuna ulichojisaidia badala ya kumea kipara. Mambo ni mengi, tupate tangazo ndani ya studio.
Unajua mi nawaambia vitu hamsikiagi. Usijaribu kulala mapema. Huku venye kuna kaa sahi, Kenya sahi ni kama hakuna mtu nomo, kila mtu amekuwa bunomo. Usilale mapema. Kwanza mama, meshene inasaidia. Sahi Kenya venye kuna kaa.
Huyu mwanamke tuseme niweke neno, niweke neno, nisiweke katikati ya chai. Nauliza Anita, ulivyochukua pesa ukampa, ulivyompa Cindy, Cindy alikuomba pesa itoke Amerika moja kwa moja umpe Cindy na baadaye uje umuuliza pesa ulimpa ya nini? Kweli guys, sio kwa ubaya, muniambie. Nilikuwepo, nakumbuka hiyo live vizuri. Mnapenda show off, mwisho wa siku kina waramba. Ni nani ambaye hamjui Cindy hapa?
Leo hii ikiwa umempa pesa na bado unakuja kumtishia maisha, unamtishia maisha azuhu. Pesa ulimpa kwa nyege zako, wewe ndio uliamua kumpatia pesa. Leo hii kikikuramba, wacha kuja kutupigia makelele kwa platform. Mara si hali itapasuka, si namna gani? Wewe kama unajua Cindy alipopeleka pesa yako, dili naye kimiujiza. Msituletee mambo ya ajabu ajabu hapo, mnatumaliza, mnatumaliza, mental health yetu haiko sawa. Thank you my Wambu. Thank you Wambu, thank you so much. May God bless you. Hakuna mtu yoyote ambaye aliyopo hapa hajui Cindy na tabia zake. So inatushangaza sana mnapojitokeza kwamba eti nilikupa pesa, pesa yangu niambie uliifanyia kitu gani? Who cares? Mlivyoahidiana kupeana pesa hatukuwepo. Na kama ni vita zenu za kiroho za uganga na uchawi, mkapigane huko, msituletee kwa mtandao. Hata we pia ukumpatia pesa for free. I do remember. Hii pesa ulimpatia kwa sababu ulikuwa unatafuta followers. Na followers Cindy alikupatia followers, I remember. Kwenye vita za King Master na nani na Cindy, ulikuwa number 1 ukiwa kwa guest yake pale, akiambia watu mumfollow ni rafiki yangu. So ina maana nyinyi yote mligain. Mbona mnakuja kuaibishana baada ya haya yote? Guys, yawezekana Cindy akaonekana mbaya. Ana ubaya wake pia na uzuri wake kama mwanadamu, hakuna mkamilifu. Lakini msio mnaona kwamba kila takataka yote lazima muangushie Cindy. Hapana. Si kila takataka mtamwangushia Cindy bwana. Pesa mlimpatia kwa mapenzi yenu na sio kwamba ulimpa bure, ulimpa, mlisaidizana nyi wawili. So ina maana hii ni ngoma draw. Ilipelekwa kwa mganga, ilipelekwa wapi, mtajuana na uchawi wenu huko. Msituletee hapa kwa platform. Mnatunyima raha bwana. Sura kama Mr. Nice. Ni kubaya, mambo ni mazito zaidi pale ambapo shabiki mmoja ajitokeza na kuanza kumtukana Trisha Khalid. Trisha Khalid ndipo alipochukua mtaratara haraka sana, akadai kwamba ninajua kinachowasumbua ambao mnanichukia bila sababu na sijawakosea. Taarifa nayo zaidi Trisha aweze kufikishia kwa mahetazi wake.
If you hate me, if you hate me, kuja kwa live yangu kesho. Niko na 20,000 nanunulia watu roses.
Tu roses.
Sawa? Kale ka rose kale. Siongelei roses za TikTok. Nanunulia watu hizo roses. Kama unanichukia njoo na nataka uitumie, uanze kuitumia ndo utajua shida si mimi, shida ni wewe. Anza kutumia, I think you'll change your perspective. If you hate me, if you hate me.
Trisha ndipo alipoambia watu kwamba kama unamchukia na uko hapa, kesho ujikute kwa live yake aweze kupatia ka roses uweze kujinyongesha. Labda inawezekana wewe ambaye unamchukia bila sababu ni nyege zinakusumbua, kwa hiyo atakusaidia kama shabiki yake. Uache wivu na chuki na roho mbaya kuvamia watu usiowajua. Thank you. Tukizidi kwenda na mtaratara wa mbalimbali, mashosho wajitokeza na kudai kwamba wanaume zao wamekuwa wakiwashawishi kuwashika makende, mwisho wa siku tarimbo zinashindwa kusimama usiku. Mama mmoja ajitokeza na kudai kwamba the reason mashosho na kuwafata vijana ni kwa sababu vijana wanajua kazi, na pale wazee wao au maguka wao wanapowaambia wafanye mambo, tarimbo ni tatizo. Mushkila bin Margea, Kiarabu na Kihindi ndani kwa ndani.
Wazee wakiingia kwa kitanda ni kutuambia tusikashike hiyo mashini, ati usike uone kama itaamuka, haiamuki.
You just laugh and one transformer is down.
Alafu wanaume wakae chonjo.
Wazee wakiingia kwa kitanda ni kutuambia tusikashike hiyo mashini, ati usike uone kama itaamuka, haiamuki.
You just laugh and one transformer is down.
Alafu wanaume wakae chonjo.
Mambo ni mazito, mambo ni mengi majirani, amkeni, amkeni, kumekucha.
Nyakwar Janeko akuja na habari kamili na kudai kwamba katika nchi ambazo anatamani kuingia, anatamani kwenda Amerika na Dubai. Meanwhile, huko aendelea kuhojiwa NTV na kudai kwamba mambo ya uganga ilikuwa ni setup. Akiendelea kuzungumza zaidi, azungumzia kuhusu mambo ya Mkamba na namna alivyokuwa bleacher bin bleacher. Taarifa anao zaidi huko aitwaye NTV atueleze what happened. Nyakwar Janeko.
Nyakwar, ni wapi unataka kwenda nje ya Kenya?
Hey, Amerika nini? Sasa sana mimi nataka Dubai.
Hujaenda nje.
Sio wikuwa transport iko wapi?
Hebu sema na kioo kikupeleke.
Watu wa kio. Si lazima kila mtu aende shule. Huwezi jua wewe ndio nyota ya kwenyu.
Nyakwar, ni wapi unataka kwenda nje ya
Baada ya hapo aendelea na kudai kwamba mambo ya bleacher wapi yalitoka.
Kuna mtu atajiuliza, je, hii kazi anayofanya Nyakwar na kina Jennifer, kazi yenu ni tap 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 tap. Ile ni kazi kweli ama mko na uvivu, hamtaki kwenda nje, ama mko na kazi zingine
Haya, wacha tukwambie. Mimi I was black. When I come to TikTok I was black. When these people love me, give me money gun and lion, I believe. I become brown. Unaona? So hii TikTok imekuwa ni part of the job. Yaani imeniinua, imenibadilisha rangi, ikanifanya ning'are. Na TikTok imenifanya ning'are kulingana the friends I create in TikTok app. When you are a genuine, you are a supportive in TikTok app, people will come and support you. Unaona? Unaweza kuja TikTok ukiwa mchafu, lakini in the next one year unang'ara. Watu wenye wako ndani tuko very very friendly in TikTok app. Ndio unaonanga hata watu wakifanya mchango tuweke TikTok. Watu watachanga na hiyo pesa watairaise because we love each other in TikTok app. TikTok haibagui uko na nini, uko na nini, vile uko mchafu hivyo ndio watakufanya ung'are.
Mara ya kwanza uliingiza shilingi ngapi nyingi mpaka zikakusaidia?
Hapo kwa pesa hakuna haja nikudanganye. Huko ni yenye nimepata ndio yangu.
Ambayo ni ngapi?
Sasa nikisema ngapi?
Haya, wacha tusitaje pesa. Umefanya nini na nini ambacho watu
Umejenga ghorofa.
Nyumba, gari, umepata nini na nini?
Sasa Nikiingia pale kwa TikTok, unajua mimi ni mtu niliingia nikiongea ujinga, which is nime upgrade hiyo ujinga, nimetupa chini, nika grow up, nikakuwa naweza saidia mtu kiwaida afike mahali nilipo. Niliingia na ujinga nikasaidika, nilichekesha watu wakanisaidia na ujinga yangu, na baadaye nikaacha hiyo ujinga, nikaenda hapo nasaidia watu na mawaidha wafike mahali nilipo. Unaona? So vile niliingia pale, mimi niliingia kama kuchekesha watu, hata sikuwa najua kama gift ni pesa. Ndio mtu anakuja akaniambia, kwa hizo vitu unagiftiwa ni pesa, kabadilishe. Siku ya kwanza nikapata 20,000. Hey, Jehova salo, Jehova Jireh. Kitu sijaiona.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Huyo ni Nyakwar Janeko aka Madam Miau Miau akitueleza safari yake. Twende wakawaka.
Ni kweli ulienda kwa mganga?
Ile ilikuwa ni setup, haikukuwa mganga. Because tulikuwa TikTok live. Huyo mama akakuja akatuambia anataka kuwatembeza Mombasa. Nikamwambia kama unataka kututembeza Mombasa, tulikuwa TikTok live. Nikamwambia ni sawa, hata tu kukuwa na gari ya kwenda kuswimu. Huyu mama akatupeleka kuswimu, tukaswimu, tukaswimu.
Mkaogelea.
Ndio kuogelea hiyo kuswimu. Tukaswimu, tukaswimu. Nikamwambia huyu mama, mimi kenye nimeleta Mombasa, gari yangu imepata accident na sijui venye tafika pale kuiona. Unasikia? Huyo mama nikamwambia nipeleke nikaone gari iko kwa police station mali nipata shida. Akaniambia ina shida, wacha nikawapeleke Huko.
huko.
Niko na ujasiri ya kuaddress mganga because niko ndani ya Yesu. Na siogopi mganga. Mganga ni mtu
Sasa hujui kama ni mganga. Ehe.
Sasa mimi nakwambia huyu mama akatupeleka nikaangalia gari. Akatumia the word. Unajua sisi watu wanaweza taka fame kwa njia mingi. Akaniambia hii gari yako hii ni mtu fulani alikuwekea dawa ikapata twende nikupeleke uone kwa kioo.
Nyakwar, kidogo tu nikatize.
Guys,
Watazamaji wanataka uangalie. CB cards.
O mimi niangalie huku. Sikujua mimi naona hii tu ni chumba.
Hata niangalie mimi, anaangalia lofti.
Na niangalia mimi iko sawa sana.
Ama uangalie lofti.
So mimi nilijua hii ni chuma. So nini?
Ongea na chuma.
Chuma hii sasa.
Akanipeleka akaniambia hii lori yako ni mtu fulani amekuweka dawa nikapata shida. Na ukitaka kuona na macho, wacha nikupeleke uende uone kwa kioo akiweka dawa kwa barabara, gari ipate accident. Na wewe na mimi sijui mganga, si niende nione kwa kioo. Ndio hiyo mimi naye na dada yangu hapa, akamwambia dada yangu pia, juu wewe umekwama huna bwana, twende pia wewe uende ukabariki. Sisi nao na dada yangu ndio mbio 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 ugangani.
Kwa kioo.
Hii wakati tuna drive kwenda ugangani, kuna huyu mama na community na wanaume tatu. Saa 6 bado tuko kwa njia tunaenda ugangani. Tumeshuka hivi wanaume wangapi? Watatu. Usiku. Ndio hiyo wakaingishwa kwa hii gari yetu tunaenda ugangani na hao wanaume watatu. Kufika pale mimi mtoto wa mganga alinisalimia anti mzungu habari. Nikasema mtoto wa mganga na yeye analeteaje kusema na mimi nimekuja kuona kioo kama lori imepata accident. Tukaenda tukaingishwa nyumba ya giza. Nikauliza mimi nimekuja nione lori imepata accident kivipi? Ati wewe tulia pole pole. Mganga akaniweka kofi ngapi? Si nilipita kwa mganga mimi juu ya kiherehere.
Ukiwa live.
Siko live sasa huko nyumba ya giza utaenda ukiwa live. Si dunia itakuona. Kumbe huyu mama mwenye ametupeleka ugangani tena anatuchukua video. Aenda post TikTok. Kama alikuwa mtu mwenye hataki kutrend, mbona alitupeleka ugangani tena atuanike? Si ilikuwa ni kututrapa kule pesa.
Na kioo
mganga akaitisha pesa ngapi? 48,000. Niko na mgonjwa hospitali. Lori imepata accident. Mganga hii nitatoa wapi? Ndio nionyeshwe kioo ikipata shida. Sina. Huyu akasema mimi naye nimekuja nataka kila kitu ya wake. Nipate bwana ya wake, magari ya waje. Pia ni mjinga. Anafikiria kiita ya waje zitawaja. Huyu akaendea yeye ameweka roho yake, akiongea hizo vitu zitawaka, akitoka kwa mganga atapata gari.
Akalipa mgapi yeye pesa?
Pesa ikikuja watu kulipa wote. Ndio kwa maana huyu mama alikasirika akatuanika TikTok.
Oh.
Hatukukuwa na pesa.
Kumaanisha pia maisha yenu yamo hatarini.
Yamo hatarini because mtu anataka kutrend nayo. Unajua
Kweli ulienda kwa mganga?
Ile ilikuwa
Yeah. Eti Nyakwar. Lakini dunia haina huruma. Nyakwar eti maisha yake yako hatari. I'm sorry. Eti ni hamjasikia hiyo? Eti maisha. Oh God. Mashavu inaniuma. Yo. Eti maisha Nyakwar yako hatarini. Eti yamo wana maisha yako yako hatarini. Msikilize hapa mwishoni. Sikiliza ndio utajua mimi nachokicheka iko wapi hiyo kitu.
Ni kweli ulienda kwa mganga?
Hapana.
Ile ilikuwa nisikie akiongea hizo vitu zitawaka, akitoka kwa mganga atapata gari.
Akalipa mgapi yeye pesa?
Pesa ikikuja watu kulipa wote. Ndio kwa maana huyu mama alikasirika akatuanika TikTok.
Oh.
Hatukukuwa na pesa.
Kumaanisha pia maisha yenu yamo hatarini.
Yamo hatarini because mtu anataka kutrend nayo. Unajua
Ni kweli ulienda kwa
Eti maisha yake yako hatarini. Eti yamo hatarini kwa sababu kuna mtu anataka kutrend nayo. Unajua anamaanisha gani? Sasa huyu mtangazaji anajaribu kumwambia ina maana maisha yako yako hatarini, labda utafanyiwa kitu kibaya. Nyakwar naye sijui hakuelewa Kiswahili, akasema hey, yamo hatarini, kuna mtu anataka kutrend naye. Aki mtakuja niua ambavyo na hii TikTok. Hey, tafuta nyimbo kidogo nipumzike. Mwanaume mmoja aitwaye Mpasuka Macho aka Prince Mwiti ajitokeza na taarifa mbalimbali za kudai kwamba yeye ni mwanaume wa kwanza kuishi au kupendana. Kuja hapa. Nilikuwa natafuta mtu wa kuandika hii emoji ni mblock. Motherfucker da. Kuja hapa. Thank you. Mwingine malaya mmoja. Toka hapa siafu.
I'm sorry. Sasa yeye ndio ameanza kuandika. Tuna focus, analeta emoji za ushenzi ushenzi. Emoji ambazo jana jana nilizikataza zieleweke eleweke, ziko hivi, sijui ziko vipi. Shakahola. Ngoja niingie kwenye muda amenitoa.
Simu zenu sizitaki. I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy today.
Mwanamume mmoja aitwaye Mpasuka Macho aka Prince Mwiti ajitokeza na kudai kwamba yeye ni mwanaume wa kwanza ambaye aliwahi kulala na huyu aitwaye Hannah Benta, na hivyo taarifa zaidi anayo mwenyewe. Oh! Ange, thank you my darling. Thank you so much for the gift. Mpasuka Macho ana taarifa zaidi.
Hizo ndogo ndogo. Ae, watu wako Amerika, Amerika ndo the guys. Mtu akifika Amerika aende atafute pesa huko, sasa ndo ananitishia maisha huko. Hata ameenda land of civilization and money where money was made. Unasikia hizi zingine za Maldives, unaenda huko kukakaa ukishutashuta ukionyesha mabwana zako nini zako, ukipiga piga ukiwa video call, ukiji DJ, hiyo kwenda hiyo peleka huko. Hizi za kujipeleka huko ukiji DJ, unaji DJ highway, unaji DJ ukinini, hizo peleka huko. Anatishia nani? Mimi hawezi nitishia. Si anunue gari kama Alicia Kanini GLE 2016. 2016 kama Alicia Kanini ndo anishtue. Mimi hakuna mtu anaweza nishtua bwana. Bado the fact of the matter, we have a 14 minute video. You know the matter, whatever it is. We are bado hata wakifanya nini, tuko na video 14 minutes ya yeye akiji DJ na Captain Samir. Kwani ni nini? That is the most important thing. Now that one he is not, she's not going to erase. Aende Maldives, aende kwa moon, aende wapi, the matter of the matter is that whatever is we saw, we saw. Ah, nini? Watu wako America. Mimi mtu wako America ndo anaweza nitishia. Those people have money. They are working 24/7. They wako na doo zao, si ati wanakaa hapo ati vacation. Vacation za nini? Blali blali nini? Vacation za nini sasa nakuja kututishia kila wakati ati vacation? Hizo ni nini sasa za Maldives? Kwenda. Ah, wengine wananunuliwa sasa ma GLE na mabwana zao. Mtu anakuja kuturingia na nini na Maldives. Mimi mtu hawezi nitishia. Hizo ndogo ndogo.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani, kumekucha, kumewaka. Pale ambapo mwanaume huyo aendelea kumwaga kibwagizo mbalimbali. Prince Mwiti aka Mpasuka Macho aendelea kufunguka kwamba kuhusu Kawira ambaye aliwahi kuwa mpenzi wake na mambo yake ya kuwa MCA. Taarifa zaidi anayo X.
Juu sijui kama cousins zako atakupigia kura. Naona ni mimi tu na wewe tukikupigia kura. Hata watu wengi hawezi kupigia kura Kawira. Ah. Juu sijui kama cousins
Kawira, popote ulipo, nenda kaoge kwenye bahari ya India, kwa sababu haya mambo ni mazito, haya mambo hayaeleweki. Tukisonga tukirudi, yawezekana wewe kikakuramba, kwa sababu haiwezekani mwanaume ulimchora tatuu kwa mikono ambao ni alama ya dukuduku au alama ya milele itaendelea kuishi kwenye maisha yako. Ameamua kukuruka. Tangazo ndani ya studio tukienda.
Hello. Hello.
Hello.
Yes.
Habari?
Nzuri.
Emma.
Eh?
Emma ameenda.
Ati Emma? Emma mgani?
Emma Immaculate mwenye ulimpiga juzi ile.
God have mercy upon us.
Ati nimempiga nini?
Mwenye ulimpiga mangumi pale kwa kifua juzi pale, wakati tumemshika pale, alikuwa amekucheat nini, ameenda.
Ameenda wapi?
Amekufa yani, ameenda, walipelekwa hospitali leo asubuhi ndo ameshindwa.
Emma mgani?
Mwenye ulimpiga juzi bro.
Ati Emma nilimpiga juzi? Nilimpigia wapi?
Nikakushikia Emma vizuri pale, ukasema nimshike, ukamtandika. Mimi nilikuwa najua ni makofi, wewe ukamtandika mangumi kwa kifua. Sasa imekuwa noma eh.
Hello.
Hello.
Sema.
Po, mko nyote? Mko nyote kumbe pamoja hapo.
Yeah.
Yule Emma mwenye ulimpiga juzi yule ameenda mazi, amekufa.
Ati?
Emma amekufa.
Ati ameenda? Wapi?
Amekufa.
Sasa ni nani huyo?
Huyu ni Caleb mwenye nilikuwa nimemshika pale mkamtandika mangumi kwa kifua nini nini. Sasa alipelekwa hospitali jana, leo asubuhi ndo ameshindwa.
Huyu ni nani?
Caleb.
Unajua unaongea na nani?
Naongea na nyinyi vijana na mlikuwa na hasira sana. Mlikuwa mmevuta nini ile siku? Wajua mimi nilikuwa nimemshika najua mtampiga mambao. Kumbe mnampiga kwa kifua. Mwanamke apigwi kwa kifua.
Emma ni wa wapi?
Immaculate huyo chalia huyo boy mwingine hapo mwenye mlikuwa mnasema sijui amecheat. Sasa mazee kesi ni ngumu.
Ngoja kidogo. Hapo unakosea kwa sababu mwenye naongea na yeye unajua ni nani mimi? Mimi ni nani?
Sasa hata sikuuliza majina. Unajua mimi niliingilia hii kesi na nikasema mimi hii kesi inaweza kuamba. Mimi nikajua huyu msichana anajua amecheat, acha apigwe tu makofi. Nyinyi mkampiga kwa kifua. Sasa nafuatwa mimi na mbwa amepeana hizo namba Si nyinyi hapo.
Ni akina nani walimpiga? Sisi nani? Sisi nani?
Sasa mimi itabidi tu nitapeana hizi namba kwa polisi. Maana sasa sina kitu cha kufanya. Pia mimi nimeingia wasiwasi.
Acha nikwambie brother, hapo unakosea. Ndio unajua unaongea na nani?
Kukosea ulikosea wewe kwa sababu mngempiga mambao hatungekuwa tunaongea hii story. Lakini nyinyi mnampiga kwa kifua.
Ni wapi?
Mimi siwezi enda jela. Mimi nitapeana tu hizi namba zenu, mtafute mahali mko.
Nakuuliza, kuna kitu hujaniambia. Wewe ni huyo mtu wa wapi?
Lakini surely how can you kill? How? How? Yani a lady unampiga kwa kifua.
Wewe ni nani?
Sasa mnanitia hata mimi mwenyewe siwezi lala leo. Mimi itabidi
Ngoja nikuulize swali. Wewe ni nani?
Ni Caleb, Caleb mwenye nilikuwa nimemshika.
Ulishika nani?
Huyo Emma wakati mkimtandika mangumi hapo kwa kwanza huyu mmoja mwenye aliruka na teke, hiyo ndio nadhani ndio iliumiza pancreas. Na hiyo ndio
Nakuuliza sasa ni wapi? Ni wapi? Ilikuwa wapi?
Asante DJ kwa matangazo haraka sana, tukienda nalo au tukibwagiza taarifa zaidi kutoka kwa baba lao. Hii ni kodi. Hii siwezi kuiongea plain, itaniletea matatizo. Haya bwana, kodi. Kodi guys. Wanafunzi mliopata A ambao kwa klasi yangu mnapataga A, jiandaeni, hiyo ni kodi. Ina mambo mengi na polisi wako katikati, so gari alinunua huyo kijana, gari alinunuliwa. Baada ya kupewa gari, guess what happened? Kumbe huyo kijana yuko hapa kwa mtandao maisha yake yote anafanya kile ambacho anajisikia kufanya, but there is a problem. Sijajua kwani video zake hazijatoka akinyongesha. Ile unaambiwa ni kiongozi wa vinyonge wote duniani. Akapata mwanamke na huyo mwanamke kutoka Amerika akanunua gari. Alivyonunua hiyo gari, mwanamke ndo alituma pesa moja kwa moja kutoka kwenye nini, ile sehemu anachukua hizo gari hizo. Kijana aliletewa gari, ilikuwa siku ya birthday yake, na ndio maana hapa mtandaoni hakusherehekea the way inavyotakikana. Nilishawaambia siku zote, kuna mtu nimemblock by the way, level 29. I don't care about the level, but if I said you don't write any names, kama ambao unaandika majina ya watu ambao sijui mara Omondi mara Tizian sijui mara nani nani, unanikosea heshima. Haya, hiyo story imeisha, sitaki kuiendeleza. Nilishasema kwenye kodi hatutajagi jina la mtu aina yoyote, na yote na mblock.
Kwa sababu sijataja mtu jina na kwenye kodi huwa hatutaji jina. So naenda kupitia comment zote ambazo zimeandika jina la mtu na kublock na sio kukumute. Kuja hapa Fabiola. Next time you gonna learn how to mind your business. Block Fabiola. Alafu kuna huyu mwingine anaitwa kuja. Huyu level 18 anaitwa Self Love. I'm so sorry for I'm blocking you. Bye. Thank you. Mimi niko very serious na kazi yangu. Sitakagi mambo ambayo hayaeleweki. Mwingine kuja hapa juu anaitwa Firstborn ATF. I'm so sorry. Thank you for participate today. I'm blocking you, motherfucker. Bye. Thank you. Next time hata tukutana sehemu zingine mtajifunza nikisema neno kodi. Ni kodi, manake huruhusi kutaja jina la mtu yoyote. Kama hujashikanisha kalisha nyege chini na makende na vindembe, ufuatilie. Thank you. Wallahi na wablock, si watawaambia. Mimi I don't care. Hata nikibaki na watu wawili wananitazama. Huyu Jen, una bahati umeandika Eric Monde, but ulikuwa unamaanisha nani hapa? Na wewe ni kulime block. Mnaandika majina ya nini? Na nishakwambia ni code. Mimi niko kwenye comment za juu kabisa za mwanzoni, huku ndo nilipo. Huko chini sitaki kujua. Kuja hapa. Lucy, block confirm. Thank you. Bye. Narudia tena. Tukifika kwenye kipindi ni kodi. Huruhusi kuandika jina la mtu yoyote. Hata kama umeelewa kodi. Huruhusi kuandika jina la mtu. Huruhusiwi. Na ukiona nimepiga makofi, jua kuna mtu ameenda Shakahola yani. Mimi na kublock bwana. Sitaki bad energy na mtu ambaye asisikiliza aende yani. Na hiyo chai imeishia hapo guys. Hiyo. Yeah. Hiyo ndo mmeshapitwa hiyo. Nayo ni mwecheche. Polisi wameingilia. Hiyo by the way imekuja, nikamtafuta huyo muhusika, nikampa taarifa, kataa kunifanya mimi sielewi, nikampa evidence, nikamwambia hii hapa. Akabaki BK, sasa itakuwaje? Nikamwambia msinishirikishe kwenye mambo yenu. Kwenye raha sikuwepo, kwenye huzuni ndio mnakuja kunishirikisha. Sihusiki, muanikane muone. Akiendelea hapana, imagine I can't. Ninakuwa na energy yangu. Ukiclick kidogo yani inatoka kwenye 100 inakuja mpaka 20. So yeah. Mwaheve ni mtuma tuma live goal na wewe. Sasa unakuja kwa nani hapa unauza nywele unataka nini? Unajua ukipanda hapa juu tayari nishakupatia followers bure, sio kwa ubaya, tayari nishakupatia biashara bure. Lazima tuma visa uonekane. Tuma visa uonekane na umeshindwa kwenye leo mko kwenye vita kila mahali. Naona ukipigana vita Mwakio, ukipigana vita na Paulina, yani ni kila kona ni vita vita. Ulikuwa kwa Mali Safi, yani leo unafikiri uko kimbikimbi. Lazima utume nani, tuma visa uonekane. I'm very tired. Huyu au watu ambao nimeblock wamenitoa kwenye mood guys. Yeah. Ondokeni guys, tokeni kwa hii live sasa, mtafute sehemu nyingine pa kwenda mpaka nilicharge akili yangu tena upya. My introvert ndio wanajua maana ya kurecharge. So mimi kwenye social media naongea tayari, lakini chini ya maji sio kuongea. So na hapa kitu kidogo ukinicut, ukiniharibia yani mpaka najaribu kurecharge akili irudi kama ilivyokuwa mwanzo yani, but acha kuniandikia sorry. Sipendagi pia sympathy.
Sipendagi hamjai kujua. Acha kuniandikia mambo ya sorry. Sorry where? Which sorry? La haula wala quwata. Mwaheven unasemaje Mwaheven na wewe bwana? Nimekuambia tuma visa, unatuma tu request, tuma visa uonekane. Wewe si ni tajiri mnapigana vita huko. Hem, cheza na live goal hapo kidogo.
Kwani Boscan sasa?
Kwani aje?
Poa.
Naona uko
Habari cheza na live goal.
Muhimu sana hiyo hapo.
Hey, Boscan si saa zingine hata at least wanakutumanishaga ka kitu. Not ka kitu. Ka gift tu kadogo kamani gani na hata situmi.
Hapana. Wewe ni mfanyabiashara, unajua mfanyabiashara yote akipanda hapa ni sasa kuja kujiuza.
Kweli?
Okay, so cheza na live goal.
Lakini saa zingine si wanachezaga na live goal hata kama sipandi.
Sijakuona 1920.
Walai bilai. I swear Boscan.
Aya, karibu.
Mambo.
Niko poa.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Nimekuja kusalimia nipate ninio wateja.
Hakwendi hivyo. Wateja lipia bwana nawe. Acha kuwa bahili uonekane duniani.
Haina neno, watu ulipia vipi?
Recharge.
Eti ni recharge?
Eh.
Kwani recharge pesa gani?
One more time, one more.
Kwani Boscan umekuwa kama Paulina omba omba?
One Hapo sasa ndo umeharibu mambo. Pole, hiyo imani gani yako imeenda. Bye. Kukupandisha yani unanifananisha na Paulina. Paulina pia ni binadamu, lakini sasa vita zenu usiniingize. Wewe na Paulina mmepigana vita kuchwa kuta kucha kutwa. It is okay. Mimi kupanda kwangu tayari ushapata followers ya 50. Nikikwambia tuma money gun na maanisha kwamba nisikuongeleshe for free. Wewe ni mfanyabiashara, lakini kutumia neno omba omba, hata omba omba ni binadamu kama wewe ambao umefanikiwa yani. Hata huyo ambao unamuita omba omba ni binadamu kama wewe ambao umefanikiwa na kesho kutwa unaweza kuwa hauna kitu. Hii ni dunia, hii ni dunia ina mambo mengi sana. Thank you. Yeah. Asante kwa money gun. Hiyo ndio imeshaenda na maji. Usiniingize kwenye vita zenu za ambazo hazina vitamini. Hello. We, unajiingiza vidole wewe Atis. Atisi pesa. Shuka hapa. Shuka, shuka. Mwaheven unamwona huyo? Huyo sio mfanyabiashara, na sina haja ya kumuuliza kitu. But wewe unatakiwa nikikuheshimisha jiheshimu, lakini kauli sio kauli ambayo umeitumia sio nzuri. Alafu unanitaka kuniingiza kwenye mavita yenu. Mimi huko nishatoka, siwagi huko tena yani. Lakini bwana jingiza video, ako busy. Yuko very busy. La ilaha illallah, astaghfirullah. Kinyonge huyo.
Boscan.
Nini tena?
Boscan.
Habari yako?
Mzuri sana.
Mbona nini?
Nimeshangaa vile nimepanda.
Basi shuka. Ni wewe ulikuwa umepanda, wewe ndio umetuma request.
Pole.
Kuwa na usiku mwema, sawa. Haya.
Pia wewe.
Haya shangazi. Ala. Request utume mwenyewe afu ushtuke.
Nikajua ameng'atwa na nyoka.
Boscan, salamu alaikum.
Wa salam, habari yako?
Nzuri, mzima we?
Mzima kabisa, karibu. Pokea upako.
Umpendae.
Eh?
Umpendae.
Hajambo, si ni wewe pia umo? Si uwashe taa jirani. Unanipa
Ngoja niende kwenye taa. Nafurahi leo nipandisha.
Karibu sana.
Na asante. Mimi napenda vile unavyomchamba dada Samir.
Ah, sasa huko sipo. Sasa unamuingiza, unaleta tena drama. Uko poa lakini mashallah.
Niko poa alhamdulillah.
Umeolewa?
Yeah.
Ah, hii hapana. Umeachika. Ukiona mwanamke anakwambia ujue alikuwepo alishatoka hayuko.
Wallahi nimeolewa kweli.
Upo kwenye ndoa kweli?
Eh, niko kwenye ndoa.
Mbona yeye yuko wapi saa hizi?
Yuko nje. Yaani yuko safari kwa ufupi, yuko Saudia.
Oh, mashallah. Allah akudumishe kwenye ndoa yako bwana.
Amin ya Rabbi.
Na mimi niko salama, namshukuru Mungu.
Na yeye Mungu akupe heri na wewe.
Na washari anilinde.
Kabisa, mahasidi wote wakimbie.
Amin. Shukran.
Haya, Boscan.
Shukran, shukran. Jazakallah. Mungu akujaze kheri. Haya.
Amin, amin.
Haya. Guest zimejaa watu hivi.
You are tired.
Hey, my friend. How are you?
Hi, boss Beacon.
Shuka. Muda wote ulikuwa unanitazama tu. Olundi. Hai. Hii. Ah, mtoto kipota bomu. Baby tena. Unmute. Kwangu mtu akiingia na kumute hiyo ni red flag. Wewe ukija kwangu tu ka mute, ujue tayari ni red flag, so ni hivyo. Eti hello baby. Nancy. Shuka. Sindete nani hapa?
Mambo Boscan.
Poa, ni aje?
Poa.
Pokea upako.
Nipo kwenye giza.
Ah, usiku mwema. Bye. Kwenye giza umepanda juu kufanya nini hapa kama uko kwenye giza? Leo niko mbaya mbaya. Sijarichaji akili yangu, so ndio hivyo. Hello.
Mi hata nimelewa. Good night.
Umelewa?
Good night.
Asa unacheka nini?
Nishukishe, nimelewa. Good night.
Nikushukishe ulivyopanda ukujua utapewa mimba. Panua niingize.
Bye bye. See you.
Nimesema panua. Haiwezekani ukaondoka tu hivi hivi.
Bye. Bye.
Durus. Hata sijui ni nani. Eti nimelewa. Nancy, usipande, usitume request tena.
Nikupatia nafasi ya kupanda, usipoeleweka usinisumbue akili. Boskani shuka hapo. Mbona nimejishusha sasa? Ati Boskani shuka hapo. Haki wewe, nikaa nimechanganya. Mbona Boskani ashuke? Wewe toka hapo. Mambo ya help hakuna. Wewe nitakukanyaga. Wewe ukiandika we love si love nini nitakublock. Mbona hiyo account nani ameishusha? Eti nani? Zimba yo, sitaki kucheza na Zimba. Zimba atanitukana, ndio huyo. Sitaki, ngoja ni sitaki, ameco-host, sitaki. Hata nitusi na magift sina sasa hivi. Wengine wameenda kupumzika. So sitaki matati, sitaki maneno maneno. Mlete, una akili kweli? Heri tucheke binadamu. Sitaki. Ako na smoke maybe. Ndio maana nitafuta. Aja nitusi we. MBK tena. Mlete akutusi kidogo. Oh, kumbe. Kunywa vitamini D niletee. Cheza na nani? Ngoja ni block Oscar, nilikuwa nimesahau kukublock, kumbe uko hapa. Block confirm Shakahola. Bye. Yeah. Yeah. Alhamdulillah. Ako Shakahola anapumulia gesi. Gani? Kumbe Steve yuko hapa.
Ni aje bro?
Poa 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 brother, ni aje?
Kwa salama.
Karibu sana.
Asanti. Nimesikia ukisema akili yako sahii haija recharge. Unafanyanga aje wakati mind inaenda off?
Yaani hiyo ndio imeenda.
Imeenda tu hivyo.
Hiyo imeenda kwa sababu tayari yani I don't know. Sijui imekuwaje kwaje tu ghafla, na kwa kuwa labda nilikuwa nakaribia hata kumaliza. Then ndio hivyo tena yani.
Okay. Mimi nimekuja kukuambia unafanya kazi nzuri, keep doing what you're doing.
Oh, thank you bro. Thank you.
Yes, alafu utuambie sasa wewe kwa sababu unakuanga na client funguka yako itakuwa lini tukuje tuone wewe ukifunguka sasa.
Mimi nirogwe.
Hatutaki urogwe, hatuwezi kubali.
We, mimi natafuta kwa kila aina. Sasa imagine mimi nina mambo mengi ya kueleza kwa hii platform. But the problem, haters, well, they're gonna use my words kufanya.
Yeah, they're going to use that against you.
Yes. Najipigia makofi.
Yeah, true. I agree. Ni vizuri pia kuweka life yako private because kuna watu wamengoja kutumia some of the things against you.
Na hiyo walishakosa, so lazima ujiangalie, ujue wapi unaenda, wapi unaporudi. Me as long as kitu ambacho watu wanakuja hapo kutueleza huwa inatusaidia sana. Na mi pia najifunza kutoka na watu, but na mi na story nyingi nyingi, lakini sasa unamwambia nani hapa?
Yeah, true. And I have also learned a lot from you. Nime learned several things from you, which is good. And coming to this platform has helped me. Venye unaletanga hapa watu client funguka, I have learned a thing or two from them as well.
Oh God, thank you.
Yeah. Yeah, keep doing what you're doing and have a blessed night.
Alhamdulillah, shukran, jazakallah. Mungu akubariki zaidi.
Asante, asante.
Thank you, Steve. Thank you so much. My God bless you always. Yeah. Yeah, Steve anaga maneno anakuwa ametulia zake. Guys, ni nini Zimba ananitafuta? Zimba mbona ananitafuta? Sitaki, sitaki, sitaki. No way. No. Muda wa kucheza na Zimba hujafika. Siwezi kumpokea hata afanyeje yani. I can't.
Co-host umsalimie, hapana. Atakuja na matusi na mimi siko kwenye hiyo energy already. Nikiwa kwenye energy nitakwambia twende nalo. Unajua amenifuata mpaka kwa inbox. Akaniambia why hautaki kucheza na mimi. Nikamwambia nilikuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ulileta matusi ambao ulitakuniharibia siku, so kwa sasa ipo siku nitakuita nikilichaji na mimi hayo mambo. Sababu mimi mwenyewe nayajua matusi vizuri tu. Pata isaidii kitu. Tunasahau kwamba hizi video zinaishi milele. Hiyo ndio mbaya zaidi yani. Ni game ndio, lakini game is so kwa ajili ya matusi yani. Dare za matusi sio ukifika 100 sijui nini unaanza umtukane. Mimi akili yangu imechange sana guys. Ni vile nyinyi hamuonagi yani. Hamwezi kuelewa. Nimesahau kuwapa. Majirani, ni kubaya. We. Ngoja nibadilishe sauti wasinikute wahusika.
Hapo ala ayayayayayayaya, mungepitwa. Hii nayo ni mwecheche au niachane nayo? Ah, kudadeki walai we. We, it is too much information. Hey Chebo, how are you? Twende nalo. Ah, mi nilishtuka. Guys, nimepewa restriction. Nimefanya nini guys? Restriction for some audience. What the fuck? Nimefanya nini guys? Nimepewa restriction ya nini? Nimefanya nini? Nini nimefanya? TikTok, what happened? Appeal. No. Nimepewa restriction guys. Hata nimechoka. Nimepewa restriction hapo. I don't know what happened. TV inawaka miaka na miaka, sio TV. Acheni upumbavu. TV ndio mnaiona siku, mumeiona miaka na miaka, leo ndio nimeipa restriction. Una akili kweli? Are you mad? Hii siku ya leo ni kama ina mkosi. Hebu ngoja nitoe na hii sauti. Yaani nimebadilisha tu sauti nikaweka hii hapa ndio imeleta matatizo yote haya.
Oh. Guys, niwaache tu. Hii siku inaonekana siku ya leo sio nzuri. Maana mtu aniletee mambo kidogo kidogo nini sijui nini hiyo. Inaitwa nini hiyo?
But nilikuwa nimekaa muda mrefu hata hivyo. Over 2 hours. Leo nimeblock watu saba. No, wanane. Sio kwa ubaya guys. Sometimes ukimweleza mtu kitu asipokusikiliza huyo hafai kuwa. Na maana ni adui ambaye amekufollow. Amejificha kwenye kivuli cha watu wema. Tukalishe, hapana. Akili yangu no, I have to recharge my mind. Sasa hautatuambia mshene. Mshene sasa, hiyo mshene nayo ni ngoja tu niwaambie kesho. Uko poa? Yeah, I'm fine. Hiyo nitawaambia siku nyingine. But kuna mwanaume ndugu yetu hapa alifanyishwa vitu vya ajabu juzi kati. Vitu vibaya. Hivi vitu inasemekana vilifanyika kitambo lakini ndo vimetoka. Unajua hakunaga siri duniani, ndo vimetoka, afu vimenifikia. Lakini itaniletea maneno hii. Uzuri nimemuuliza na muhusika kanifungukia, kanambia bro, sitaki kukuficha, hiyo ni ukweli. Ilikuwa moja mbili tatu nne tano, akasema wa, mbona wamekufanyia hivi? E, mbona walikufanyia hivi? Oh, unajua kipindi hicho nilikuwa napitia magumu, nilikuwa desperate, desperate na ukafanya hivi. Are you mad? Hata kama una shida kiasi gani, unakubali vipi mtu anakufanyisha vitu vya ajabu kama hivi na unafanya? We, niko tu kwenye mabano. Hiyo story for another day.
Jambo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.